Tumekusanyika leo hapa ni mkutano wa mwaka wa kufanya tathmini ya maboresho, na kwa maana ya kwamba kumekuwa na mabadiliko ya sera na mitaala na kila mmoja anafahamu juu ya hilo walio wengi. Sasa maboresho na mabadiliko yanakuja na changamoto zake, lakini kubwa ni ile yenye kuhusiana na mafunzo ya ujuzi amali ambayo ndio mwelekeo mpya wa nchi. Na mimi ningelipenda kuzungumza zaidi kuelekea kwenye subsector au sekta ya vyuo vya maendeleo ya wananchi. Kuna changamoto kubwa ya kijamii ya makundi makubwa matatu. Kuna kundi la wanaomaliza darasa la saba lakini hawana ajira, lakini pia tuna wasiomaliza darasa la saba, lakini pia tuna kundi wanaomaliza sekondari bila kuwa na taaluma. Tuna kundi kubwa kila mwaka wanaohitimu vyuo vikuu wapatao 500,000 kila mwaka, lakini ni asilimia chache sana ya wanaopata ajira kwenye sekta binafsi na serikalini. Sasa hawa watu wanakwenda wapi? Moja ya mahala ambapo wanaweza kwenda wakaweza kujitegemea, wakapata ajira, wakaajiriwa ni pamoja na vyuo vya maendeleo ya wananchi ambavyo vina historia ya tangu mwaka 1975. Ni falsafa ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere ya wakati huo. Mimi pia ni muumini wa vyuo vya maendeleo ya wananchi kwa maana hiyo falsafa. Sasa vyuo hivi vinatoa mafunzo kwa yeyote yule ambaye kuanzia darasa la tano ambaye amekatishwa masomo na wengineo wanaweza kwenda. Hata aliyehitimu chuo kikuu anataka kwenda kujifunza ujuzi wowote katika chuo cha maendeleo ya wananchi, huku anaweza akaingia akajifunza kozi fupi au ndefu inahusu seremala, uchomeleaji, umeme wa majumbani, ujenzi, yote ambayo yanahusiana na kupata ujuzi unaweza kuyapata kwenye chuo cha maendeleo ya wananchi kwa ada nafuu sana. Na hivyo hivi vipo karibu kila wilaya ya nchi hii, vyuo 54. Kwa hiyo tunaona kama marekebisho haya ya maboresho na sera hii inalenga pia kutoa fursa kwa vijana wa Kitanzania ambao wanakumbwa na tatizo la ajira kuvitumia vyuo vya maendeleo ya wananchi kama sehemu ya kwenda kupata ujuzi na kuingia kwenye kazi ama kuajiriwa au kujiajiri. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kusanyiko kama hili lenye kuwaleta wadau mbalimbali linaboresha, linaleta maarifa mapya namna gani ya kufanya vyema. Kwa hiyo kutakuwa na ripoti ambazo zitajadiliwa, lakini kutakuwa na wadau ambao wataelezea uzoefu wao katika maeneo haya. Umezungumzia miezi minne, ni kipindi kifupi. Sasa hivi tuko katika hali ya kutoa elimu, watu kuelewa, na inaweza ikachukua muda. Roma haikujengwa kwa siku moja, lakini matokeo ya mabadiliko haya yatakuja kuonekana pale ambapo tunaanza kutimiza mwaka mmoja, miaka miwili. Lakini kwa sasa tu katika hali ambayo wazazi wenyewe wengine hawaelewi kwamba unapozungumzia ufundi, unapozungumzia mafunzo ya amali ni kitu gani, lakini kimsingi ilihusisha wadau mbalimbali wa elimu katika kupata kile ambacho leo kinaenda kutekelezwa katika shule zetu au taasisi zetu za elimu. Kwa hiyo mimi nadhani tuliojadili na mimi nikiwa mmojawapo, tulijadili kwa kina na kilichopatikana kinaweza kutoa mwelekeo mpya wa jamii yetu, kwa maana ya kwamba ni taifa ambalo limejaa vijana. Asilimia kubwa ya Watanzania ni vijana, na vijana wao moja, changamoto yao kubwa ni ajira. Sasa unaposema ajira, lazima utatue changamoto hii. Changamoto hii unaipata pia kupitia elimu, na elimu ni nyenzo muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika nchi yoyote ile.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.